Kama wizara hatuna sheria ya kusimamia kilimo cha Tanzania. Nitaliweka vizuri. Hatuna sheria ya kusimamia kilimo chetu. Tuna sera ya mwaka 2013. Sera ilipitishwa, ikachanganuliwa, tukawa na matamko ya kisera. Lakini mpaka leo hatujapata nafasi ya kutunga sheria ya namna ya kutekeleza hiyo sera. Matokeo yake ni nini? Ardhi ya kilimo sasa hivi, kwa sababu hakuna sera, I mean hakuna sheria, inaweza ikabadilishwa na ikatumika vyovyote mtu anavyotaka, sababu hakuna sheria ya kusimamia. Kwa tunaposema tunataka kuanzisha mashamba makubwa ya kibiashara, hakuna sheria inayotuongoza, na kwa sababu hakuna sheria, maana yake hata kanuni hatunazo. Sasa naomba liwe vizuri ili mnielewe vizuri. Sheria tulizo nazo tunazozisimamia Wizara ya Kilimo ni sheria za bodi za mazao. Bodi za mazao. Ukisema bodi ya kahawa, hiyo sheria ipo. Kwa hiyo mimi kama waziri naenda kusimamia sheria ya bodi ya kahawa. Ukisema bodi ya pamba, kwa hiyo sheria inayogovern zao la pamba ipo. Ukisema korosho, sheria ipo inayohusu bodi ya korosho. Pareto hivyo hivyo, chai hivyo hivyo, mazao mchanganyiko hivyo hivyo. Sheria moja sasa ya kuunganisha zote hizi ili tuwe na sheria mama hatuna. Kwa hiyo matokeo yake, waziri, unapotoa matamko lazima utoe matamko kwa kuzingatia hizo sheria za taasisi au za bodi, za taasisi zilizohusika au za bodi. Ukisema mbegu, tunazungumzia sheria za mbegu. Hiyo ndio hali halisi tulipofikia. Kwa sisi tunafikiri kama wageni kwenye wizara hii, tunadhani kwamba moja ya jambo muhimu linalohitajika kufanyika, lazima tutunge sheria ili tuweze kuitekeleza ile sera yetu ya mwaka 2013. Lakini kwa sababu muda umepita, sasa hivi ni mwaka 2019, inawezekana hata ile sera yenyewe pengine kuna baadhi ya mambo yamepitwa na wakati. Kwa tunafikiri kwa muda mfupi ndani ya mwezi mmoja huu lazima tuipitie vizuri ile sera, tuone kama ilivyo, kama inakizi mahitaji ya siku za leo. Tukiona inakizi mahitaji yetu, tutatunga sasa sheria ambayo ndiyo itakuja kusimamia utekelezaji wa hii sera.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, halafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.